Katiba mpya ianze sasa. Katiba mpya ianze sasa. Katiba mpya ianze sasa. Labda tuiseme kwa lugha nyingine, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kumbe nyingine. Tunasema katiba mpya kwanza. Katiba mpya kwanza. Katiba mpya kwanza. Katiba mpya kwanza. Shukrani. Sasa Mwenyekiti Lissu,
Haitoshi hiyo. Free Tundu Lissu, Njombe peoples! Peoples! Haya, twende ya kawaida ile. Njombe people! People! Hakuna. Asanteni sana. Tunahitaji kuendelea na kazi hii, na sisi hatuna fedha. Tunahitaji kila mtu atoe fedha. Katibu mkuu atashuka kule chini, katibu mkuu pita kule, na askari wale wachange. Hawezi kuja kwenye mkutano wetu bure. Katibu mkuu shuka pale, mimi nitakuwa hapa. Kata hiyo kamba hapo. Afande pisha hapo, pisha. Kata hiyo kamba. Haya, haya,
asante sana na Mwenyezi Mungu abariki Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti John Heche. Moja kwa moja Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar atatangulia kwenye mkutano mwingine. Mwenyekiti John Heche, karibu uzungumze, lakini vile vile tupige tone tone hapa alafu tuelekee Makambako. Asante sana.
Baridi yenu inanichanganya mimi. Yaani hapa tumbo pa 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 pa. Sasa hapo walau unapata sunlight. Naweza kuzungumza. Haya, Njombe people. Hakuna kitu hapo. Njombe people. Asanteni sana kwa kuja. Kwanza leo ni Jumapili. Halafu mchana wa saa 7. Na nyie mmeacha shughuli zenu. Hakuna aliyesombwa hapa. Mmejaa kwa wingi namna hii. Thank you very much. Mungu awabariki sana. Wale jamaa wale, chama cha polisi, chama cha vyombo vya dola, wakija hapa na naona polisi wamejaa humu, wana rekodi rekodini vizuri, wamejaa. Sasa wale wakija kama hapa hawalali. Ndio maana nimewaambia juzi, huu mchaka mchaka tutawapeleka mpaka mfilisike, au mtasumbua sana matajiri kuwaomba hela ili mfanye mikutano, kwa sababu sisi mkutano kama huu unahitaji gari tuiseme Heche atakuwa hapa, Njomi ndio hili hapa, ndio hili hapa, ndio hili hapa. Wao wakitaka kuja hapa, bwana OCD, mnafunga si shule, watu wanatoka Lupembe, wengine si wanatoka kule wapi kule wanakolima nini ngano, maroli wanajaa hapa. Uongo kweli? Sasa wewe unapambana na mtu ambaye mkutano wake uko organic. Sema organic, hicho ni kizungu kikubwa. Sasa wewe unakuja na mkutano umejaa CCM wenzako, si mhutubiane kwenye ukumbi wa mkutano, kwa sababu hao mabalozi unawahutubia kwenye kikao cha ndani, tena unakuja nje kwenye mkutano nao unavunga eti ni wananchi unawahutubia. Si vichekesho hivyo? Sasa nina mambo matatu ya kusema na nyie. Jambo la kwanza, tuko kwenye ziara inayoitwa Katiba Mpya Free Tundu Lissu. Katiba Mpya Free Tundu Lissu. Na leo tulianzia mkutano wetu sehemu inaitwa Nachingwea. Tukatoka Nachingwea tukahutubia sehemu inaitwa Masasi. Jana tulikuwa Songea mjini. Na leo tuko Njombe hapa na tutakuwa Makambako. Hakuna ubishi kwamba nchi yetu nzuri ambayo Mwenyezi Mungu alitupatia ili tuishi kwa raha imeharibika sana. Uongo kweli? Hakuna ubishi kwenye hilo. Hakuna mtu anayeweza kusema kwamba nchi hii ilipo hapo Ndio maana tunakuja hapa kwenye mkoa wa Njombe, mkoa tajiri kama huu, tunataka kuzungumza kuhusu incinerator. Incinerator ni hicho kidude cha kuchomea taka, eti kichomea taka cha kwenye kituo cha afya. Tunazungumza miaka 65 baada ya uhuru, tunazungumza kuhusu kichomea taka kwenye nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi kwenye dunia hii. Sera ya afya ya taifa hili iliyotengenezwa na CCM, sio Heche, inasema hivi: kila kata inapaswa kuwa na kituo cha afya, kila kitongoji, kila kijiji kinapaswa kuwa na zahanati, na kila mtaa unapaswa kuwa na zahanati. Sasa nikisema kuhusu zahanati na kituo cha afya, wengi hamtanielewa, nitafafanua. Mimi ni mwalimu. Zahanati ni ile ambayo unaenda unapimwa malaria, sijui amiba, sijui nini, unapewa vidonge, unaweza ukapumzishwa kidogo, lakini ukapewa vidonge unaenda nyumbani kwako, hailazi. Kila kijiji kinapaswa kuwa na kituo cha afya, hicho ndio inaitwa zahanati, na kila mtaa inapaswa kuwepo. Hiyo ni sera ya afya. Kila kata inapaswa kuwa na kituo cha afya. Sasa kituo cha afya ndio hicho kikubwa. Mama mimba ikishindikana, unapelekwa pale, unafanyiwa upasuaji, mtoto anatoka tumboni, mama unabaki salama, unalala pale, baada ya siku kadhaa unaenda nyumbani. Operation za kawaida, magonjwa ya kawaida. Kituo cha afya kinakuwa na maabara, kinakuwa na theater. Theater ni sehemu ya upasuaji. Kituo cha afya kinakuwa na nini? Mortuary. Kituo cha afya kinakuwa na wodi ya watoto. Kituo cha afya kinakuwa na wodi general wodi ya watu pamoja, na kituo cha afya kinakuwa na wodi ya kina mama na wazee. Hicho ndio kinaitwa kituo cha afya. Kwa mujibu wa sera ya afya nchi hii, kila kata inapaswa kuwa na kituo cha afya. Sasa niwaulize nyinyi, hapa Njombe mna kata ngapi? Njombe mjini hapa ziko ngapi? 13. Mna vituo vingapi vya afya vyenye uwezo huo? Kulaza, kufanya upasuaji, kina incinerator hizo za kuchomea, viko vingapi? Labda kimoja iko, havifiki hata vinne, sio? Sasa miaka 65 wana vituo vya afya Njombe havizidi vitatu. Hiyo ni miaka 65 katika kata 18. Nimesema 13, 18, 13, sio? Sasa ili wajenge vituo vingine vitatu wanahitaji tena miaka 65 mingine, iwe 130. Hapo tutakuwa na 6 kati ya 13. Sasa ili tena wajenge viwe 9, tunahitaji tena miaka 65 mingine. Tunaelewana vizuri? Hao watu wanaweza kuendesha nchi? Hawawezi. Tumezungumza kuhusu mipango miji. Haya ni mambo ya kawaida kwamba unapopewa mamlaka kuna watu wanaitwa mipango miji, kuna afisa mipango miji, kuna bwana ardhi, wanapanga hapa kutakuwa na mashamba, hapa kutakuwa na viwanja vya kuchezea, hapa kutakuwa na recreation areas, hapa ni barabara, hapa kutakuwa na zahanati, haya ni maeneo ya viwanda. Ndivyo watu wengine wanavyoishi. Sasa sisi hapo unakuta na kiwanda, mbele yake garage, hapa watu wanakaa, hapa kuna kituo cha afya, ni hohe, ni zaga bagara kila sehemu. Sasa mnaambiwa hata barabara ya watu kwenda kwenye maduka yao Njombe miaka 65 baada ya uhuru haipo. Sasa haya ni mambo madogo sana ambayo kwa kweli hatupaswi kuja kuyazungumza kwenye mkutano kama huu. Ni mambo yanayosikitisha ambayo yanaonyesha namna ambavyo tuna watu wajinga kweli kweli kwenye mamlaka ya nchi hii. Yanasikitisha sana. Sasa tunayasema kwa sababu tu Tunalazimishwa kuyasema, lakini kwa kweli tulipaswa kuja kuzungumza kuhusu mambo makubwa. Sasa mimi hayo nayaacha, niseme mambo mawili. Jambo la kwanza,
Karibu CS Luxury Villa, sehemu ya kisasa yenye huduma bora za malazi, mapumziko, chakula na vinywaji katika mazingira tulivu na yenye kuvutia yenye kuzingatia faragha yako. Tunapatikana Njombe Mji Mwema, jirani na kituo cha afya. Unaingilia tenki la maji. Hii ni hoteli ya kisasa yenye hadhi ya Airbnb. Ina honeymoon room, family room pamoja na single room. Ukiwa CS Luxury Villa Hotel utafurahia maisha kwa sababu mfumo wa vyumba vyetu ni wa Airbnb wenye faragha na utulivu wa kipekee. CS Luxury Villa tunakupa thamani ya kuperuzi kwa internet yetu ndani na nje ya viwanja vyetu. Karibu Njombe, karibu CS Luxury Villa. Weka booking mapema kupitia simu namba 0769325947. Karibu ufurahie wewe na familia yako, wewe na mwenza wako, wewe na ndugu zako au mwenyewe. CS Luxury Villa, tunajali furaha yako.
kama kuanzia vifungu vya ibara ya kwanza mpaka ibara karibia ya 20 zimetoa haki nyingi. Ibara ya 26, ibara ya ngapi, zimetoa haki nyingi sana. Haki ya mtu kuishi, haki ya kupata elimu, haki ya kupata matibabu, haki ya kupata hifadhi ya jamii, haki ya kumiliki mali, wajibu wa wananchi kulinda rasilimali za nchi yetu, wajibu wa wananchi kuhakikisha wewe unajipatia. Na imesema vizuri sana, imesema njia ya kujipatia kipato ni kwa kufanya kazi. Sasa imetoa hizo haki nyingi, alafu hiyo katiba hiyo hiyo, hizo haki ilizozitoa haziko enforceable. Sasa nikisema enforceable sijui nitasemaje. Katibu mkuu, hebu ni kwa Kiswahili tunasemaje? Enforceable. Hizo haki tunaposema wewe una haki ya kumiliki ardhi, mtu akikunyang'anya hiyo ardhi unafanyaje? Unaweza kwenda mahakamani, sio kudai ile haki. Sasa katiba hii ya kipuuzi inaposema kuna haki ya kumiliki ardhi, wakati huo huo imeweka kifungu cha kukuzuia wewe kushitaki kama utanyimwa hiyo haki ya kumiliki ardhi. Hiyo ni katiba au ni takataka? Haifai. Tunaelewana vizuri? Inasema hivi, una haki ya kupata elimu. Sasa mtoto wako asipopata elimu au akipelekwa kwenye shule za ajabu, wewe huwezi kuishtaki serikali kwa kunyima mtoto wako elimu. Lakini kama hiyo haki ingekuwa enforceable, mtoto wako akienda chuo kikuu akiambiwa huna ada, rudi nyumbani, wewe unaishtaki serikali, mtoto wangu amerudishwa kwa sababu hakuna ada, kwa hiyo nataka mtoto wangu asome. Tunaelewana vizuri? Imesema hii katiba kwamba njia pekee ya kumiliki mali na kutengeneza utajiri ni kwa kufanya kazi. Lakini tunajua kuna watu wana mali kwenye nchi hii ambazo hazielezeki. Watu kwa mfano, mimi nilikuwa mbunge, John Mnyika amekuwa mbunge, tunafahamiana. Mshahara wangu milioni 13 kwa miaka 5, posho kiasi kadhaa. Sasa leo watu wakija, mimi sina duka, sina silimi, sijafanya kitu chochote, lakini namiliki bilioni 10, wakati mshahara wangu hauwezi hata kwa miaka 5 kunipa bilioni 10. Na mimi ni mtumishi wa serikali, ni waziri, nimeingia juzi tu kuwa waziri wa madini, nimeingia juzi tu kuwa waziri wa ardhi. Baada ya kuwa waziri wa ardhi, nina shamba Njombe eka 800, nina shamba Lupembe eka 1000, nina shamba Serengeti eka 800, nina shamba sijui Songea eka 10,000. Na hilo shamba kila eka ni shilingi milioni moja moja. Sasa tukipiga eka 1000 mara milioni 1, alafu mshahara wake tukajumlisha na vitu alivyo navyo, inaitwa lifestyle audit. Sasa tungekuwa na katiba nzuri ambayo hizo haki zinashtakiwa, tunakuita wewe, maana wewe juzi tu tumekupa uwaziri hapa kwenye serikali yetu, na sisi ni walipa kodi.
Hii fedha tunajikamua. Hebu tueleze haya mashamba ulionayo Njombe, ulionayo Tarime, ulionayo Serengeti, umeyapataje? Oh, unajua bibi yangu alinirithisha. Sawa, hili la Njombe bibi yako alikupa, hili la Tarime, oh, hilo niliuza si nini nikanunua. Ehe, hili la Serengeti. Mwisho wa siku tunakukamata mwongo, tunakushtaki na tunarudisha mali yetu serikalini. Si kama mnanielewa vizuri? Hii katiba imesema hivi, kila mwananchi ana wajibu wa kulinda rasilimali na mali ya nchi yetu ili itumike kwa ajili yetu na vizazi vinavyokuja. Sasa hapo ndio eneo ambalo leo nilitaka kuzungumza hapa Njombe. Nyie watu wa mkoa wa Njombe, mkienda kwenye wilaya yenu ambayo iko kwenye mkoa wa Njombe hapa, hapo kuna mlima unaitwa Mchuchuma. Si mnaufahamu? Una nini ule mlima wa Mchuchuma? Una makaa. Kuna mlima mwingine unaitwa Liganga. Ule mlima wa Liganga una nini? Una chuma. Katika uvumbuzi mkubwa duniani ambao binadamu aliwahi kufanya na akabadilisha maisha ya binadamu duniani, uvumbuzi wa kwanza, ukiacha namba, ukiacha elimu, ukiacha kalenda, ukiacha dawa ya antibiotic. Antibiotic tunasemaje katibu mkuu? Zamani watu walikuwa wanaugua kwa magonjwa mengi, magonjwa yaliua watu sana. Sasa uvumbuzi wa antibiotic, hiyo antibiotic ni dawa ambayo inatibu magonjwa mengi mengi, ulikuwa ni sehemu ya uvumbuzi mkubwa sana wa binadamu duniani. Sio ndege, sio gari, vyote hivyo ni uvumbuzi mkubwa, lakini umeme, magari sio sawa na antibiotic ilivyovumbuliwa. Kwa hiyo miongoni mwa vumbuzi kubwa za binadamu ambazo zilibadilisha maisha ya watu ni uvumbuzi wa chuma. Uvumbuzi wa nini? Tunaelewana vizuri? Chuma. Chuma ndio kinatengeneza hayo magari, chuma ndio kinaweka nondo, chuma ndio kimetupa mabati, chuma ndio kinatengeneza ndege, chuma ndio kila kitu tunachotumia, sehemu kubwa ya uvumbuzi wake ni chuma. Sasa Mwenyezi Mungu alivyotupenda sisi, mimi huwa kila siku narudia aina za madini tulizonazo, wengine wanachukia, wanasema oh, unarudia rudia. Na mimi nimesema nitarudia mpaka muelewe, kila mtu mpaka aelewe hili jambo, namna ambavyo tunaibiwa. Sasa miongoni mwa uvumbuzi mkubwa Mwenyezi Mungu aliyofanya na akatuwekea hapa, miongoni mwa zawadi kubwa Mwenyezi Mungu aliyotupa ni chuma ambacho kiko hapo Mchuchuma na Liganga. Kuna makaa ya mawe ya kuyeyushia kile chuma, alafu kuna chuma chenyewe. Kwingine kote duniani ukienda chuma chao kiko chini ya ardhi, wanachimba, wanatoa yale mashapo chini ya ardhi kama unavyochimba dhahabu. Sisi Mungu kwa upendeleo maalum akaona hawa mimi nawajua. Unaelewa kwa nini nimesema yeye aliona anatujua? Kwa sababu mnapuuzia mambo mengi ya msingi. Akatuwekea mlima wa chuma. Yaani sisi unaenda unatindua tu pale, ni mlima liko pale, huhitaji kuchimba kama watu wengine. Sasa katiba hii inasema sisi tuna wajibu wa kulinda hizo rasilimali. Leo kwa muda tuliokaa hapa, hayo ni maroli ya makaa ya mawe yanapita kutoka kule Songea tulikokuwa.
Basi yani usogea sana kule.
Hii barabara yanapita, ile barabara tuliyotokea ya Lindi na Mtwara yanapita kwenda kupandia, yanakwenda kupandia treni kule bandari ya Mtwara, yanaondoka ndani ya nchi. Utajiri wa nchi yetu unaondoka kila asubuhi. Katiba hii imeweka kifungu kwamba sisi tuna wajibu wa kulinda hizo rasilimali, lakini katiba hii imezuia hicho kifungu kuwa enforceable. Yaani kwamba sisi hatuwezi kwenda tukasema hapana, sisi wananchi wa Njombe tunafungua kesi mahakamani, kwanza gari zote zilizobeba makaa ya mawe zizuiwe Mpaka mkataba uwekwe wazi, tuone hizo pesa zilizoingia zimeingia kiasi gani na zinafanya kazi gani kwenye serikali ili kubadilisha maisha yetu. Hii katiba imeweka hicho kifungu, lakini hakiwezi kuwa enforceable. Ndio maana sisi Chadema tunasema tunahitaji katiba mpya ambayo itaweka vifungu ambavyo wewe vitabadilisha maisha yako. Sasa hilo ni sehemu moja la rasilimali. Tukizungumza, katibu mkuu amezungumza kuhusu bunge, tukizungumza kuhusu mahakama, mahakama zetu majaji wanapatikanaje? Jaji, rais analala anaamka, mama mkwe wake anampigia simu, unajua mheshimiwa rais, labda Heche nimekuwa rais. Hivi unajua yule mtoto wa mjomba wako hana kazi? Ehe. Kwani alisoma nini? Yule amesoma sheria. Ah, subiri. Anaingia ndani anasema nimemteua mtoto wa mjomba wangu kuwa jaji wa mahakama Kuu Njombe. Hahojiwi popote, sio? Kenya wenzetu, jaji anapatikanaje? Kuna chombo kinaitwa Judicial Service Commission. Sema Judicial Service Commission. Judicial Service Commission ni tume ya mahakama, ndio inatangaza kazi. Inasema tunataka majaji, tunataka kuajiri majaji 20. Sifa za kuajiri majaji: uwe umesoma sheria, uwe umewahi kuwa labda hakimu, uwe labda umewahi kufanya kazi kwenye NGO, uwe wanaweka sifa wanazotaka. Alafu wewe Heche anaandika anaomba pale, anapeleka CV yake, Mnyika anaomba, Brenda anaomba, makamu mwenyekiti wetu wa kina mama anaomba, kila mtu anaandika, kila mtu anaandika, anapeleka. Alafu wanatangaza kwamba tumeletewa shortlist. Wanasema wanaweka shortlist, watu 1000 wameomba kazi, Heche kutoka Tarime, Mnyika kutoka Dar es Salaam, si nani kutoka wapi. Kama kuna mtu yeyote ana malalamiko, ana maoni kuhusu hao watu, atuandikie kwenye tume. Mtu anainama pale anaandika, huyu John Heche alikuwa hakimu wa wilaya ya Wanging'ombe, alikuwa mla rushwa, nilidhulumiwa shamba nikaenda kwake, akanihukumu vibaya, nikaenda mahakama kuu nikapewa hiyo haki, kwa hiyo hafai. Huyu Mnyika alikuwa hivi na hivi, huyu na huyu. Baadaye wanakuleta kwenye interview, inaonyeshwa kwenye TV. Bwana John Heche, wewe unalalamikiwa ulikuwa pale Wanging'ombe ukala rushwa na ushahidi huu hapa, unasemaje? Unajitetea. Baadaye wanakaa wanasema wewe hufai, wewe hufai, wewe hufai. Wanakuja wanatangaza majina, waliofuzu ni Mnyika, ni Brenda, ni fulani. Sasa huyo jaji, rais anachofanya ni kuapisha tu, rais haruhusi kumkataa. Ndio maana mnakumbuka pale Kenya waliwahi kuteua majaji ambao walikuwa wamemshughulikia Rais Kenyatta. Rais Kenyatta akakataa kuwaapisha, akaambiwa lazima uwaapishe, upende usipende, na mwisho aliwaapisha wakawa majaji. Sasa jaji aliyepatikana kwa njia hiyo anajua mimi nimekalia kiti hiki kwa uwezo wangu, kwa sifa zangu, kwa sababu mimi natenda haki. Huyo jaji rais anaweza kumpigia simu au akapewa maagizo kutoka juu. Sasa ndio maana unaona leo Lissu anateseka kwa sababu mahakama yetu sote tunajua namna inavyoendeshwa. Ndio maana watu wengi mnapoteza haki. Wewe ukishtakiwa na tajiri huna haki, polisi wanaumiza watu, hakuna haki, kwa sababu IGP mwenyewe ameteuliwa na rais, na rais anaweza kumwondoa. Sasa katika mazingira kama hayo, tunahitaji katiba mpya itakayotuwekea mfumo wa mahakama unaoheshimika. Ndugu zangu, kwa kumalizia, sisi ni nchi iliyojaliwa sana rasilimali za kila aina. Sisi ni watu ambao, yes, asante katibu mkuu. Sisi ni watu ambao tunazalisha madini ya kila aina duniani. Maisha yetu ni mabaya kwa sababu kama Mwalimu Nyerere alivyosema kwamba Ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu. Watu tunao milioni 65. Inahitaji ardhi. Tukizungumza ardhi, ni ardhi hii, dongo hili, pamoja na vyote vilivyomo ndani na vilivyoko juu, misitu, wanyama, makaa ya mawe, chuma na kila kitu kilichopo juu. Sisi tuna ardhi, sisi tuna watu. Na kitu cha tatu na cha nne akasema siasa safi na uongozi bora. Kama tuna watu wote tunakubaliana, si tuna watu? Kama tuna ardhi, ardhi pekee duniani ambayo ina madini yanaitwa Tanzanite, hayapatikani kwingine kokote duniani. Ardhi yenye dhahabu ya tatu duniani, ardhi ambayo ina ziwa kubwa kuliko yote Afrika, la pili duniani, ardhi ambayo ina ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ardhi yenye almasi, ardhi ambayo ina mbuga kubwa kuliko zote kwenye dunia hii, mbuga ya Selous. Selous ina kilomita za mraba 50,000. Nchi ya Israel, si mnaisikia Israeli inapiga Irani, inapiga, ina kilomita za mraba 21,000. Kwa hiyo Selous, pori la Selous hilo, Israeli inaingia mara mbili na inabaki chenji. Kale ka Rwanda, kale ka Kagame kana kilomita za mraba 26,000. Selous ni kubwa kuliko nchi ya Rwanda. Hata mkoa wa Njombe ni mkubwa kuliko nchi ya Rwanda. Sasa kama tuna ardhi, tuna watu, tuna bahari, tuna mbuga za wanyama, tunachokosa ni siasa safi na uongozi bora. Sasa hivyo vitu lazima tuvipiganie. Tuna watu ambao wamejiweka madarakani kwa mtutu wa bunduki. Huyu mama huyu hajachaguliwa na mtu yoyote. Uongo kweli? Nyie mlimchagua Samia Suluhu Hassan? Kuna mtu alipiga kura hapa? Ni sehemu ya nchi nzima. Wamefanya mauaji, wamejitangaza kwa nguvu. Na mauaji yaliyofanyika tarehe 29, nataka niwahakikishie, hayatafunikwa, haishi mpaka imeisha. Haki ya Mungu nawaambieni. Na sisi Chadema sio wajinga. Huu mpira tunaupiga hapa chini, tunaupiga na nje ya nchi, sio humu ndani. Tumekataa, hatutauawa humu ndani kimya kimya humu. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Kwa ndugu zangu wa Njombe, huyu mama hajachaguliwa, na kwa sababu hajachaguliwa na hawa wanaoitwa wabunge hawajachaguliwa, hawawezi kuwa na uchungu na nyie, hawawezi kubadilisha maisha yenu, hawawezi kubadilisha elimu ya watoto wenu. Na tatizo kubwa tulilonalo, tatizo linalosababisha ajira hazipo, ni kwa sababu hatuna watu wenye creativity kwenye nchi hii. Hivi inakuwaje sisi tunaagiza viti vya kukalia furniture kutoka China wakati nyie mnalima misitu hapa na mbao? Tunaagizaje hivyo vitu kutoka China? Na mnatengenezaje utajiri kama kila pesa mnayopata humu mnaisafirisha kwenda China? Mnaagiza tairi za bodaboda China, mnaagiza mpaka tomato ketchup mnaagiza kutoka China. Watoto wenu watapata wapi ajira? Toothpick made in China. Nasema uongo? Kwani hamuoni nyie? Sasa mnatengenezaje utajiri kama kila kitu mnachokusanya humu mwishowe kinasafirishwa kwenda China? Tunahitaji kubadilisha hali hii, na hali hii itabadilika pale ambapo tutapata watu wenye uwezo wa kuongoza nchi hii, na hao watu hawatoki kwenye chama kingine isipokuwa Chadema, ambayo kiongozi wake Tundu Lissu hana kipimo cha uzalendo alionao kwa nchi hii na upendo alionao kwa watu wetu. Huyu ni mtu ambaye amepigwa risasi 38, risasi 16 zikaingia kwenye mwili wake. Familia yake yote ikakataa, usirudi tena Tanzania. Kwa mapenzi makubwa na nyie, akarudi hapa. Leo amekamatwa, ni mwaka mmoja, mwaka mmoja na miezi mitatu Tundu Lissu yuko ndani, amepewa ofa kwamba tutakutoa ndani tukuondoe nje ya nchi uende Ubelgiji ukakae upumzike. Amesema siko tayari, niko tayari kufia kwa watu wangu, sitoki ndani ya nchi hii. Sasa kama Lissu yuko tayari kufia kwa watu wake, je, nyie watu wake mko tayari kufa kwa ajili ya Lissu? Mko tayari kwa ajili ya Lissu? Huyo ndio mtu, ndio mwanasiasa mwenye ushawishi kuliko mtu yeyote kwenye nchi hii. Ndio mtu ambaye ataongoza nchi hii kwenda kwenye mabadiliko tunayohitaji. Mtu ambaye hapendi rushwa, mtu ambaye amejikana nafsi, mtu ambaye ameacha maisha mazuri, amekuja kuumia kwa ajili yetu. Tunapaswa kumuunga mkono. Tunapaswa kumuunga mkono. Ajira za vijana wetu, elimu ya vijana wetu, maisha tunayohitaji tutayapigania sisi wenyewe. Wazee wetu walijitolea kutafuta uhuru. Uhuru huu umekuwa wa watu wachache. Inakuwaje kwenye nchi hii rais ambaye umejiweka madarakani kwa nguvu, katikati ya uchungu na maumivu, unamteua mkwe wako kuwa waziri? Asi ambao unakatazwa na ibara ya 5 ya katiba ya CCM, ahadi za wana CCM kwamba sitatumia cheo changu kwa manufaa yangu. Sio maneno ya Heche, ahadi za chama chao. Hivi kweli huyu mama anaweza kutuambia kwamba yule mtoto wake ana sifa kuliko Watanzania wote, ndio maana amempa, kwamba familia yake tu ndio imebarikiwa watu wenye akili sana? Sisi Watanzania wengine hakuna mwenye uwezo huo. Sasa kama unakuwa na serikali ya aina hiyo yenye upendeleo wa wazi, na huyu bwana anayetoka hapa anayejiita mbunge wenu yuko eti naye ni kiongozi wa bunge. Bunge limekaa jana, Mheshimiwa John Mnyika, umeona eti wanasema wanataka kila bodaboda, amependekeza mbunge wa Mbeya anaitwa eti mbunge wa Mbeya mjini, kwamba kila bodaboda atakuwa anakatwa shilingi 1000. Yaani ukiendesha bodaboda yako ikifika jioni unakatwa shilingi 1000, na machinga ikifika jioni unakatwa shilingi 1000, mama mwenye duka unakatwa shilingi 1000 kila mtu, eti kwa ajili ya kujenga barabara. Wakati huo kwenye hiyo bajeti wanayoijadili wametenga shilingi trilioni moja, trilioni 1 kwa ajili eti ya safari za viongozi. Sasa nikisema trilioni 1 hamtanielewa. Iko hivi, ukichukua trilioni 1 kwenye nchi ya watu milioni 65 ukagawa kwa kila mtu, kila mtu atapata shilingi 14,500 nchi nzima. Shilingi 14,000 mia ngapi? Ukiamua kujenga barabara, sio hizi barabara kama hiyo takataka ambayo ukipiga teke hivi inaruka vumbi huko. Hizi hapa kama hizi unazoziona humu mtaani, hizo ni shilingi milioni 600 mpaka 800. Hizo unaweza kujenga karibia, sijui nitakwambia makilomita mangapi. Ukiamua kujenga barabara ya kiwango kile wanachojenga wa Marekani, sijui kama kwenye mkoa wenu hapa kuna barabara ambayo imekuwa funded na USAID, ile ambayo inajengwa inawekewa vidude pembeni na huku inawekewa mitaro, inazibwa ile mitaro inafunikwa. Hapa sidhani kama ipo. Ukienda kwenye baadhi ya mikoa kuna barabara chache USAID wanajenga, zile ni milioni 800 mpaka bilioni 1. Sasa ukiamua kujenga barabara ya bilioni moja moja, kwa hiyo trilioni 1 waliopanga kwa ajili ya matumizi ya safari, utajenga barabara ya kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma kilomita 1000. Hizo ni pesa wametenga kwa ajili ya safari mwaka huu. Miongoni mwa hizo safari ndio zile unamwona eti waziri mkuu anasuluhisha matatizo ya ndoa. Yaani anasafiri msafara wa waziri mkuu, wanakuja wanakaa hapa, mtu anakuja, hey, mimi waziri mkuu nilikuwa na mpenzi wangu amenipiga mimba ameniacha. Sasa ustawi wa jamii wana kazi gani? Au bwana OCD, si mna dawati mmeanzisha inaitwa dawati la jinsia? Hamwezi kusuluhisha ndoa mpaka Mwigulu aje hapa? Hivi nchi imerogwa na nani? Alafu eti nyie polisi mnatumwa kuja kushughulikia Chadema ili mlinde watu wa aina hiyo wenye ubongo mdogo kiasi hicho.
Tunahitaji mabadiliko. Tunahitaji nini? Miaka 65 inatosha. Uongo kweli? Wazungu wanasema you cannot teach an old dog new techniques. Huwezi kumfundisha mbwa mzee mbinu mpya za kuwinda. CCM ni mbwa mzee, amechoka, amepoteza hata uwezo wa kunusa. Uongo kweli? Chama kitakachobadilisha maisha yetu ni Chadema. Sawa sawa, ndugu zangu, na tunahitaji tuendelee na kazi hii. Wangapi wanatuunga mkono? Nyosha mkono tuone. Kwanza, waandishi wa habari pandeni hapa.